Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu, licha ya kwamba watu wanadai kwamba ule wimbo wake ni mbaya wa Honey, licha ya watu kukataa na kumwambia Zuchu kwamba bwana Zuchu, kama hauna cha kuimba ni bora ukavuta kwanza pumzi, ukatulia, ukatafuta idea nzuri ya nyimbo nzuri, ukaileta kuliko kuingia studio na kuanza kuimba mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo watu wanaona kama huu wimbo bwana ni mbovu, watu wanaona huu wimbo ni mbaya, watu wanaona huu wimbo haufai, watu wanaona huu wimbo bwana sio wimbo ila ni kelele tu. Unaona bwana, lakini Zuchu kwa upande wake yeye bwana wimbo wake ameukalia kweli kweli, ameuvalia njuga. Ameuvalia njuga kweli kweli na machallenge ya kutosha hapa. Naona Zuchu anakuwa anachukua video mbalimbali akiwa na marafiki zake wakiwa wanacheza challenge ya huu wimbo Honey. Watu wanasema kula chuma hicho. Watu wanasema kula chuma hicho. Anaimba mpaka na Kihindi kwa sababu tunafahamu Zuchu amesomea chuo Hindi huko. Hapa naona akaja akasema ila Zuchu jamani, hii nyimbo hapana isee, semeni wenyewe jamani, huu wimbo kweli upo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi mpaka nasikia kero kusikiliza. Pia akaja akasema lakini sasa ndo hivyo, hata mimi naweza imba hivyo Honey, kwa sababu kwamba mambo ya kuingia studio dakika 10 ndo hayo. Pia akaja akasema kwamba nawapa wiki wote mnao comment nyimbo ni mbaya, mtarudi hapa mseme ukweli, lakini utakuwa ndo hivyo tayari utakuwa umesha hit. Maana Kwikwi mliongeaga hivyo hivyo, na tena mlisema kwamba ni mbaya zaidi ya hii, lakini mpaka leo imehit. Akaja akasema kwamba ndio, anasema kwamba mimi nimewaambia wasikilize hata mara 5 lazima waielewe. Mwingine pia akaja akasema ila hela inakuwa okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba pale unapojikuta umezama kwenye penzi uchwala, badala ya kusaka miamala. Akaja akasema ukweli usemwe, huu wimbo sio mzuri. Akaja akasema kwamba alete season basi, mimi nitakuwa nacheka tu. Season ili sound smart. Kwamba niliipenda but acha twende nayo hiyo hiyo. Anasema kwamba atajirekebisha tu. Anasema tusimlet down. Pia yeye anatafuta riziki jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba I thought kuna mashairi ya maana kumbe ni huu puzi. Anasema nimepigwa tukio. Anasema kwamba ila it's trend tu. Anasema hivyo hivyo tuzoee. Anasema kwamba na mapema ndio ishatoka, ila heri sasa niende kwa love song ya Marioo. Yakaja akasema kwamba utashangaa huu wimbo unakuwa wa moto. Maana Kwikwi pia mlisemaje? Anasema kwamba madada siku zote waga hawawezi wakashabikia mdada mwenzao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe ni wimbo huu jamani. Akaja akasema hamna nyimbo hapo, hatujazoea Wasafi yetu hivi jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu umezingua sana huu wimbo. Wimbo gani sasa huu? Mwingine pia akaja akasema at this point she ran out of ideas. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwani hakuna aliyeona au nyimbo ya Marioo na King jamani? Unasikiliza mpaka unaingia. Anasema kwamba Dazu hapa katupigia tu kelele. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapa tumepigwa kofi zito jamani. Kwa sababu kwamba mimi nyimbo ya Zuchu nyimbo za huyu Zuchu anasema kwamba sizielewagi kabisa, ndo maana hazikai muda wote. Angalia Nandy nyimbo zake, anasema kwamba za zamani bado ni tamu kuzisikiliza. Kwa sababu kwamba nyimbo ya kipumbavu mno, kama sio msanii mkubwa ameshuka viwango kabisa, mapenzi yanamharibu. Yakaja akasema bora hatuongee wewe, mimi wananitukana tu bure. Yakaja akasema kwamba ujinga tu, bora endelee kusikiliza, bora tuendelee kusikiliza zetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba ujinga mtupu, wimbo gani sasa huo? Akaja akasema kwamba bora hata useme wewe aisee. Akaja akasema kwamba let's see her fans saying she never disappoint.
Kwamba bwana wacha tuone mashabiki zake wanavyosema kwamba bwana hajawahi kuangusha. Huyu akaja akasema Wasafi ili mradi waimbe tu. Huyu akaja akasema nakupenda Zuchu, ila hii nyimbo no. Kwa sababu kwamba kuna sehemu nimesikia ila imeimbwa baby. Akaja akasema hata mimi pia najiuliza nyimbo huna mvuto hata kidogo. Anasema that's why sisi kama mafans wa Konde Gang tuko kwamba tunaona Wasafi ni kama vile wamefeli. Okay. Kwa sababu kwamba jinga sana hiki kitoto. Sasa nini hiki ambacho anakiimba? Yakaja akasema hapa hakuna wimbo, naona kelele tu. Kwa sababu kwamba ole wenu tusikie na hii mmeiba. Yakaja akasema kwamba utadhani masiara, kumbe kweli se. Hii dunia ina kasi yake, ina kasi yake kubwa sana. Mwingine pia akaja akasema nyimbo ya kijinga hii, kwa sababu kwamba yani ni mbaya hatari, kwa sababu kwamba kivumbi leo kula chuma hicho, kwa sababu kwamba yani Wasafi watakuwa wote wanavuta bangi. Akaja akasema ila hii nyimbo bwana kama kabanwa na haja. Mwingine pia akaja akasema kwamba nitaiangalia huku Instagram ila mpaka nitamaliza, ila siwezi kutumia bando langu kwenda kwenye hii nyimbo kuiangalia YouTube, hapana. So huyu hapa anasema hii nyimbo ya Zuchu ataiangalizia huku huku Instagram, lakini eti kusema kwamba anaenda zake kule YouTube na kuanza kuiangalia, anasema hapana, hawezi kuharibu bando lake. Kwa sababu kwamba Zuchu acha ujinga, kama hujapata cha kuimba tulia kwanza ufikirie, sawa. Anasema kwamba unatuaibisha sana tunaokushabikia. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata mimi walai hapana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hawa wadada toka Yanga Day hawajavua hizo nguo jamani. Anasema kwamba tupite humo humo yani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.